Swadakta, hujambo na karibu mara nyingine tena ndugu mpendwa mtazamaji wa Swahili News Africa mahali popote mlipo. Matumaini yetu mpo salama salimini mahali popote mlipo duniani. Hivyo nikaribishe kufuatilia habari zetu za kila iitwao leo. Hii ni awamu ya pili na imetimu saa 12 kamili saa za Afrika ya Kati jioni. Hivyo nikuombe uwe nami mwanzo mpaka mwisho wa taarifa hii ya habari. Inasemekana Rais mstaafu Joseph Kabila aliwahi mpa Mwangachuchu mgodi wa Rubaya asilimia 80 ya akiba ya coltan duniani katika makubaliano yake na M23 RDF na Rwanda, mzalishaji anayeongoza dunia ama duniani kwa miaka kadhaa ilikuwa ikiutumia vibaya. Yote yalianzia hapa. Ni lazima turejeshe mgodi huu ili kutuliza hali mashariki mwa DRC. Matangazo haya unayapata kupitia WhatsApp channel yetu kupitia nambari zilizoko chini ya skrini yako, lakini pia peji yetu ya Facebook, Instagram, lakini pia TikTok na YouTube. Jeshi la Taifa ya Congo FARDC, Force Armée de la République Démocratique du Congo na VDP Wazalendo tayari wako Kazinga, eneo lililoko saa 1 na dakika 20 kutoka jiji la Goma. Habari hiyo jana DRC, Marekani. Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine amepangwa kukutana na Jenerali Dagvin Anderson, mkuu wa AFRICOM, jijini Kinshasa, mji mkuu wa nchi ya Kongo, mnamo hii Februari 26 mwaka huu, Jumamosi hii. Jenerali Anderson ndiye kamanda wa wakamanda ya Marekani ya Afrika, AFRICOM. Moja za habari zilizoko kwenye konti ya Twitter inasema hapana, Jenerali Machano alijitangaza kuuawa wala kukamatwa na wa muungano ya waasi wa M23 AFC huko Goma. Anasema haya katika video iliyorekodiwa na kuchapishwa Alhamisi Februari 26 hii. Vikosi vya jenerali huyo wa Wazalendo viko mstari wa mbele wa Rubaya. Mazishi ya viongozi wa M23 wa Kongo waliuawa na shambulizi ya ndege zisizo na rubani huko Rubaya, Willy Ngoma na Wanyarwanda wengine watazikwa nchini Rwanda. Tukiwa tu DRC, hifadhi ya kitaifa ya Virunga imepata uharibifu mkubwa wa vifaa baada ya moto ama mto Taliha kufurika kingo zake na kuharibu makao makuu ya sekta ya kaskazini huko Mchora karibu na Mutwanga katika sekta ya Ruwenzori eneo la Beni. Mafuriko haya yalifuatia mvua kubwa iliyonyesha Februari 22 katika eneo la Ruwenzori na kusababisha mto kupasuka kingo zake na kujaa vifaa vya hifadhi. Kulingana na taasisi ya uhifadhi wa mazingira ya Kongo ECCN, maji hayo yaliyojaa matope na miamba yaliyosababisha uharibifu mkubwa. Mlinzi wa hifadhi ya kitaifa ya Virunga alifariki kutokana na mafuriko haya makali. Zaidi ya vifaa vya hifadhi, nyumba kadhaa, mazao na barabara za kilimo pia ziliathiriwa. Katika muktadha ambapo ukataji miti unazidisha hatari ya mafuriko. Na ni hapa tunaweka nukta kwenye awamu hii ya pili kutoka habari zetu za kila ito leo kutoka media yako ama TV yako Swahili News Africa, mahali popote mlipo. Niseme asante kwa nami mwanzo mpaka hivi tamati wa taarifa hii ya habari. Kufikia hapa kabisa ni kama sina ziada, hivyo nikualike kwa mengi zaidi, usikose kusubscribe, lakini pia kushare na kulike ili wa kwanza kupata habari zetu. Mimi ni wako mtangazaji wa zamu Venker Ngale Musa nikisema chao chao, ila habari hii inapatikana WhatsApp channel, Facebook, Twitter na channel yetu ya YouTube nikisema chao chao.